Tumerudi, kipindi ni Minibuzz na wakati wa mada ya kwanza inahusu maisha yako wewe Mtanzania, na wewe unayetazama, na wewe ulikaa kushoto na mgeukia mwenzako, na wewe ulioko nyuma unaangalia, na wewe ambao unachungulia kwenye TV ya jirani, wewe unaangalia ba kipindi hichi kinakuhusu wewe. Bibi, naongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema vikundi vya kujilinda vya vyama vya siasa.
Bibi, tunaangalia vikundi ambavyo viko ndani ya vyama vya siasa ambavyo vina dhumuni la kulinda na masuala ya usalama na maslahi ya vyama hivyo, na tunajaribu kuangalia, je, vyama hivi au vikundi hivi vinahatarisha usalama wa taifa? Kwa ambao wafahamu, kuna vyama tofauti tofauti vya siasa hapa na kila chama kina wanaita guard yao. Kwa hiyo CCM wana Green Guard, kuna Red Brigade na kuna Blue Guards. Red Brigade ni wa chama gani?
Kafu.
Nani Blue Guards chama gani?
Chadema.
Chadema. Ah, wow. Umekisia hiyo kwa sababu CCM tumeshataja, au ulikuwa unajua?
Nilikuwa sijui, lakini nimehisi sababu Chadema ina blue.
Unaona kakisi. Ah, very nice. Kwa hiyo lengo letu Chadema ni blue eh?
Ina rangi ya blue katika bendera yao.
Ina blue na white na red. Kwa lengo letu ni kuangalia je, hivi vikundi ni muhimu kuwepo kwenye chama cha siasa na majukumu ya vikundi hivi vya siasa, vikundi hivi vya usalama ndani ya vyama vya siasa ni nini na mafunzo ya aina gani wapewe hivi vikundi. Je, wafundishwe wawe na silaha, wasiwe na silaha, wajue combat, wajue hand to hand, wajue jinsi ya vita vya misituni, wajue kucheza na maskadi na visu, yani wajue kiasi gani, au wawe tu kwa ajili ya kulinda amani kwenye.
Na pia vina madhara, tuangalie hilo.
Yeah, exactly.
Naona kama kwanza wananyima uhuru jeshi la polisi kwamba litashindwa kufanya kazi yake kikamilifu, kwa sababu watajua jeshi lao lipo pale. Kwa hiyo itakapotokea uhalifu pale, naona hawatafanya kazi vizuri ile jeshi la polisi lenyewe la nchi, kwa sababu tayari wanajua wana kikundi chao wale.
Vile vikundi vitakuwa vinalinda maslahi ya chama fulani, ndio.
Sasa si ndio kazi yake?
Lakini tunachoangalia ulinzi na usalama wa nchi lazima ulindwe na chombo kimoja ambacho ni jeshi la polisi. Sasa kama kila mtu atakuwa anakuja na itikadi yake mwenyewe kwa ajili ya maslahi ya watu fulani, ni vurugu tupu nchi nzima, kwa sababu kila mtu, hata mimi mwenyewe nitakuwa na kundi langu, mwingine naye atakuwa na kundi lake,
Kundi lako.
Bodyguard wake naye ana
bodyguard wake, kila mahali itikadi zake, aina utakuwa na brigade yenu, na mwingine naye atakuwa na brigade.
Kwa hata sisi labda tulikuwa na Minibuzz Brigade.
Kwa hiyo nchi nzima itakuwa na vurugu, na watu hao watakuwa wanatumia nini?
lakini
Watakuwa wanatumia silaha, wengine watakuwa wanatumia mapanga, wengine marungu.
Lakini ndio hilo swali langu.
Ni kama kutumia mabouncer, kila mahali kuwe na mabouncer nchi nzima kwa ajili ya ulinzi.
Lakini endapo chama kingekuwa kama chama afu kisiwe na ulinzi, polisi wakapewa ile jukumu, nadhani kusingekuwa na mavurugano, kwa sababu polisi wanajua tuko kazini na tutafanya kazi yetu.
Mimi sielewi sana, ndio maana kuna kipengele tunakiita zama ndani. Hebu tuzame ndani, tukutane na Mr. Deus ambaye ni mchambuzi wa mambo ya siasa na pia ni mwelimishaji na kituo chake cha kutoa elimu ya siasa kwa ajili ya wananchi. Kwa hiyo hebu tumsikie Mr. Deus atuambie kabisa hivi vyama vya ulinzi, Red Brigade, Blue Brigade, I mean Red Brigade, Green Guard na Blue Guard na labda vingine ambavyo hatuvijui.
na green.
Mafunzo aina gani wanapata na je, kisheria vyama vya siasa inapaswa kuwa na makundi? Tumsikie.
Nimepata habari na mimi mwenyewe nimewahi kushuhudia, nimeshiriki mara mbili katika kile kilichoitwa magwaride na kambi za ukakamavu za Umoja wa Vijana wa CCM. Kambi hizi mwanzoni zilipoanza zilionekana ni za ukakamavu, na siku nyingine nimewahi kusema yote haya ni usingizi wa mfumo wa chama kimoja, lakini unapoingia kwenye mfumo wa vyama vingi, jukumu la ulinzi na usalama linatakiwa kuwa ni jukumu la vyombo vilivyofundishwa kwa kodi za wananchi kufanya hilo jukumu la ulinzi na usalama. Viko vyama vya siasa vikubwa karibu vyote sasa ambavyo vinafanya mazoezi vikiwa vinaandaa hadi kambi kwa ajili ya kufundisha walinzi wa vyama vyao. Sasa na vingine vimefika mbali, vinachukua majemedari na maintelijensia na wataalamu wa kijeshi na wa vyama vya siasa vya kijasusi kutoka nchi za ng'ambo kuja kuwafundisha vijana. Vimevuka ukakamavu, maana vinajifunza judo na kutumia visu na kutumia silaha mbalimbali. Ninao uhakika kwamba baadhi ya vyama hivi vinafundisha matumizi ya bunduki. Msajili wa vyama vya siasa huyo huyo amebariki kuanzishwa kwa hizo Green Guard, amebariki kuanzishwa kwa hizo Red Guard.
Kwa barua ambazo tumeziona, kwa barua anaandika, nimebariki na nawatakia kila laheri katika mafunzo hayo kwa ajili ya kujilinda wenyewe. Tangu alipobariki vikundi hivi kuanzishwa vya kulinda vyama vya siasa mpaka hivi leo alitakiwa wameshajiuzuru mara moja, kwa sababu katiba yetu inakataza. Katiba ya Jamhuri ya Muungano hakuna mtu anaruhusiwa kuivunja, kwa sababu wako watu ambao wako kwenye asasi za kiraia watasema na sisi usalama wetu tunaanza kuona unazidi kushuka, wataanzisha vikundi vya kujilinda. Tuongeze nguvu, tuimarishe jeshi la polisi na vikosi hivi ambavyo vipo vinajulikana kwa macho na masikio yetu. Tusianze kuunda majeshi kificho kificho, kwa maana hata yanakofanyia mazoezi hatukujui. Tutakuwa na majeshi mengi mpaka siku tutashindwa kutofautisha kati ya magaidi na majeshi ya kujilinda wao wenyewe.
Tumerudi na kutoka kumwona Mr. Deus ambaye ni mchambuzi wa mambo ya siasa na pia ana chama chake cha uelimishaji wa masuala ya siasa kwa wananchi. Kwa hiyo ametoa mtazamo wake, anasema bwana, utafika wakati bibi una jeshi lako, bibi Kiroboto guard, Kijo guard, Minibuzz guard, sijui nani guard, kila mtu ana
Ametisha. Unajua hivi vitu tunavifanyia masiara masiara, kumbe ukiangalia kwa undani navyo vina madhara yake.
Lakini mimi ninavyoona kuna ubaya kwa sababu kujua judo, mimi sijui. Braza, unaonaje?
Tatizo linakuja kwenye kumiliki kama silaha kama vile labda za moto au visu, lakini kitu kama judo sio mbaya. Judo hata mtu binafsi unaweza ukajifunza judo kwa ajili ya usalama wako mwenyewe, unapo labda kibaka anaweza kuvamia ukajitetea.
Hata mimi taani najifunza judo, lakini situmii hiyo unayosema.
Lakini mambo tatizo silaha ndo tatizo kubwa.
Okay. Kwa hiyo issue sasa tunayojadili ni kwamba wajifunze mafunzo aina gani. Kwa hiyo kama ni combat tu karate hand to hand, kwa sababu no nani karate kwa Kijapani maana yake empty hand, yani mkono mtupu, yani ni
Hiyo sio mbaya.
Mkono mtupu.
mkono. Kwa hiyo mkono anaweza kaua. Kwa hiyo usifikiri kwa sababu silaha lazima iwe bunduki. Mtu anaweza kupiga na mikono mpaka akumaliza. Sasa hiyo nayo sifundishwi.
Kwa mikono mimi hiyo na support kwa sababu hata mimi mwenyewe ingekuwa labda na muda
Ah, bwana umelala. Ingekuwa wewe umecheza. Anyway.
ningekuwa na muda wa kujifunza hivyo vitu, ningejifunza hata hizo karate au judo kwa ajili ya kujitetea mwenyewe, kwa sababu hiyo naona ni sahihi, lakini kuhusu silaha, visu nini hiyo au silaha za moto, hiyo si support.
Kwa hiyo makundi kujifunza hiyo wewe huna tatizo. Safi. Mama, wewe unaonaje kwa mtazamo wako? Ni sala, ni vizuri kundi kuwa na chama chake cha ulinzi, kama kikundi cha ulinzi ndani?
Hapana, mi kwa kweli sipendelei, naona tuwe na ulinzi mmoja tu.
Kwa hiyo tukae kwenye mkutano basi tubweterere.
Walinzi wale wa kawaida wale wawepo.
Polisi yani.
Polisi kama kumezidiwa ije JKT nani tusaidie, lakini kusema tuweke tena walinzi wengine huku na huku, hata mi kwa upande wangu navyoona.
Au kwa sababu tu nchi yetu ya Tanzania haijazoea. Kuna nchi kule kila mtoto toka yuko
Tanzania tujazoea vita mwanangu we. Vita kupigana hatujazoea mzee, kama mie nitakimbilia wapi?
Ukipata ngumi moja tu tayari.
Achari.
Ngumi moja chali.
Yaani bado nakataa. Kwa sababu gani? Usikilize makundi huko ya ugaidi sijui ya Al-Shabaab. Hebu yalianzia wapi? Yalianzia wapi hayo makundi? Yalianzia kwenye chimbuko madogo madogo kama hivi tunavyoanza sisi. Baadaye wanakosa pesa. Wanaanza kujitenga pembeni, wanaanza kuisaliti ile chama. Sawa? Wanasaliti chama, wanaanza kutafuta, wanateka gari la mtu. Ah, mwenye gari hili lazima alete milioni 100. Ndio tuachie gari. Wanajipatia pesa kwa njia za uhalifu. Mwisho wake wanaanza kuingia vijiji kwa vijiji, wanataka utawala wao. Ndio haya makundi. Ndio maana nasema haya makundi ni mabaya kwa baadaye.
Haya, baadaye tapata tabu.
Kama mimi na wewe tupo hapo baadaye tutakuja kuona yakiendelea. Lakini kama hatupo, wajukuu zetu na watoto zetu ndio watakao kuja kuteseka, sio sisi.
Kwa sababu hawa watajikusanya labda Red Guard ya hapa Dar es Salaam, Red Guard ya Mbeya, Red Guard ya mkoa gani, wanakutana Red Guard wamesha kama 5,000 hivi. Wakiamua sasa, jamaa, sisi tuiteke Mbeya ya kwetu. Washajipanga, washapata msaada silaha nini. So nachukua mkoa, hata ndio nchi inaanza kuwa na matatizo.
Iliwahi kutokea Kenya hapa, wakawa na kundi lao linaitwa Mungiki. Madhara ya Mungiki kila mtu aliyaona. Ni watu wangapi waliokufa baada ya uchaguzi wa Kenya Mungiki ilipoanza kuingia barabarani. Suluhisho ya haya mambo ni kuachana nayo kabisa, ni kuachana nayo. Itikadi yetu ni kubishana kisiasa kwa ajili ya manufaa ya wananchi, iishie hapo. Mambo ya kwanza kuja kufikiria ulinzi wako binafsi ndani ya chama, tuachane nayo. Watafute maendeleo kwa ajili ya hao vijana. Hao vijana watafutiwe maeneo waende wakafanye kazi.
Vijana hao wengi wanaoingia kwenye makundi hayo ni wale wazururaji, ni wale wasiokuwa na kazi kabisa, ambao wanakaa wanataka vitu vidogo vidogo vya kutambulika na jamii, hawajawahi kutambulika hata siku moja.
Hawana kazi.
Wanataka vipesa vidogo vidogo, wanakaa mahali wanafundishwa namna ya kutumia silaha, akishajua wanakuja huku mtaani. Ndio hao tunaopambana nao huku mtaani. Vibaka wanakuwa wengi,
Akikupa moja ya hapa tu. Umeshachelewa kupangua, kishaiweka hapo anakuweka ya hapa.
Basi chukua.
vibaka wanakuwa wengi bila sababu. Nani atakayetambua? Nani atakayeweza kuwalinda mwenendo wa hawa vijana baada ya kutoka kwenye hizo brigades? Tutawajua wapi?
Akitoka kwenye chama mtaani ana ujuzi ule anao.
Ana huo ujuzi, tutamtambuaje?
Yeah.
Wengine tunawatambua sisi kwa mavazi yao, wengine hawa wanajeshi wa polisi tunawatambua kwa ajira zao.
Wanavaa nao kama combat kidogo. Wengine wanavaa kama cadet, kama combat.
Sasa ni kweli kwamba hawa wamefundishwa itikadi zinazofaa za ulinzi na usalama, au huu ni ugaidi ugaidi tu, mambo ya kienyeji yenyeji tu yanakuja huku, tutakuja kulia.
Wa aina yake. Bila njia rasmi.
Polisi wafanye kazi yao kwa uthabiti kabisa, waache mambo ya kujihusisha na vyama, kwamba huyu anachukuliwa hatua hii zaidi ya mwenzake hivi hivi. Wafanye kazi inayotakiwa kama polisi kwa wananchi wote.
Safi. Mama, suluhisho ya mwisho unasema? Wewe hapa.
Wewe hapo.
Mimi hapa. Mimi nasema naungana na huyu baba, naona tuiamini
Polisi.
polisi peke yake. Wakiitwa waende, kila chama waende wakasikilize, wakawasaidie kwa kinguvu tu, wasichague kwa hiki chama fulani, hiki chama fulani, hapana.
All right.
Kiwe ni chama hiki, wote tuwe pamoja, serikali iwe pamoja.
Safi.
Huyu akianza mkutano wao, nani polisi waende.
All right.
Unaogopa ngumi moja, ukipigwa ngumi moja.
Chali.
Chali.
Chali miguu juu, kifo cha mende.
Tumefika mwisho wa mada ya kwanza. Hii ni mada ambayo tunacheka, lakini madhara yake yakiendelea tunaweza kuja kulia. Nimeona kwamba nimekuja kuona tu kwamba kweli Watanzania tunapenda amani bibi, na haya makundi ya ukakamavu hayahitajiki.
Sana sana.
Wanadai wengi kwamba bwana, kama ni ulinzi utakuwepo. Ukakamavu gani? We ni sera, siasa ni sera, ni mdomo. Ukakamavu wa mkono sijui nini.
Unajua kwa nini na mimi nimefunguka? Mimi zamani nilikuwa nimezoea chipkizi tu, ikaja scout basi. Lakini sasa hivi nasikia kuna blue guards, red guards.
Guards, guards, guards. Exactly. Shusha watu afu tukirudi mada ya pili itaanza.